Yeah. Tom Tom. Sikiza. Kama ndege wa angani niko na new song. Nashukuru nimeface this day, ni beautiful. Si unajua siku hizi beauty ni uso. Nang'ang'ana na life kama wewe. Nikiamini siku moja nitafikia huyu mwewe. Nianze kufly high kama mwewe cause of bad influence. Mwewe. So, si mihadarati zitanieka next to the most high. Nitaenda down on my knees, si wanasema aliye juu, mngoje chini on your knees. Wengi tunajua tutatumia death kama key for the gates to heaven. So God, mi najua nitakuja home one day kule juu, na najua sina mabawa, but nitatafuta zile flying colors zenye nasikia mtu zipata kisha pass. Na si tunajua jamaa fulani kwa Bible mwenye aliokolewa flood in his generation, alikuwa righteous, but utakuwa ume Noah ukidhani utakuwa kama yeye na hujagaramika. Umsee hakujua Mercedes ama limo, but I guess alipenda pickups cause alikuwa always on the right track. Tofauti na generation ya saa hii yenye tunafanya vitu opposite. Ni kama tunavalianga kiatu ya left kwa mguu ya right, tunadai we are still on the right foot, lakini tunasahau upande wa kushoto there is nothing left. And that is why wengi wetu tuna end up kulia, right? You see, hii generation tuna challenge sana. Mayouth wameshindwa kucontrol life zao. Simu zetu zimetoka prisoners, no wonder zinaitwa cell phones. Hazikai far na sisi, hata zikiwa 0%. Zimeaffect brain zetu, zimebaki 0%. Tutaendelea kuchat nazo zikiwa kwa moto, juu hapo ndo zinatupeleka. Na the same way zimebaki kwa charger, in charge, ndio the same way wengi wetu tumeziweka in charge of our lives. So Buddha, take charge of your life. Life si game, kazana nayo. Life si balloon, huwezi toboa rahisi. Yeah, shukran.